Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Dakika 5 mheshimiwa.
Sawa Mheshimiwa Mwenyekiti. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi hii adhimu ya kuchangia mswada huu wa maji. Kwanza ni wapongeze sana kamati hii kwa kazi nzuri walioifanya ya kurekebisha mswada huu, ijapokuwa baadhi ya vifungu vinatakiwa kurekebishwa. Lakini pia kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuleta mswada huu bungeni ili kusudi wanakamati wao ujadili na sisi wabunge tuujadili na baadaye tuupitishe. Mimi na usapoti na unga mkono kwa asilimia 9,999 na moja ya Mungu, kwa maana ya kwamba mswada huu ni mzuri. Lakini pamoja na kuwa mswada huu ni mzuri, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa kujua au vinatakiwa kurekebishwa. Kwa mfano, tunatakiwa kujua matumizi yaliyo sahihi na matumizi yasiyo sahihi ni yapi. Kwa sababu ukisema tu matumizi yaliyo sahihi au yasiyo sahihi, hata sisi wabunge mtatukuta siku moja tuko mahakamani kwa sababu ya matumizi yasiyo sahihi. Naweza kutoka hapa bungeni nimeshika kitu kibaya, nikafika pale nje nikaenda nikanawa mikono tu, kwa ajili nimenawa mikono na sijaweka bakuli kwa chini, basi yatakuwa matumizi labda yasiyo sahihi. Lakini nimshukuru sana na nimpongeze sana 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 Mheshimiwa Magufuli kwa kumtua mwanamke ndoo kichwani. Kule kwetu mkoa wa Mara, ukianzia na wilaya ya Musoma mjini kupitia mradi wa Bukanga, sasa hivi mabomba ya maji safi yanapasuka hovyo. Na kutokana na mradi huo wa Bukanga, kwa sababu maji yamekuwa mengi sana na kupitiliza, Mheshimiwa Magufuli amewaagiza wataalamu wake wameishatawanyika katika wilaya zote za mkoa wa Mara, na wameanzia na wilaya yangu au jimbo langu la Tarime mjini na vijijini, lakini pia wameenda kwenye jimbo langu la Bunda mjini. Wamefanya tathmini, wamefanya utafiti, lakini pia wameishaweka utaratibu wa kupeleka maji hayo yanayotokana na huo mradi wa Bukanga kupeleka kote huko katika hayo majimbo, lakini pia kupeleka mkoa wa Mara mzima kwa ujumla. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa pesa nyingi alizozitenga kwa ajili ya mwanamke. Mheshimiwa Rais anaonyesha ni jinsi gani anavyomjali mwanamke, anaonyesha ni jinsi gani anavyomjali mzazi, anaonyesha ni jinsi gani mzazi alivyomuuma. Ndio maana tulimuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba tunamuomba watue wanawake ndoo kichwani. Mheshimiwa Rais sasa ameamua kujikita kwenye swala la kumtua ndoo mwanamke kichwani. Niwaombe ndugu zangu na haswa kaka yangu Heche. Mheshimiwa Heche asiturudishie au kutupotezea muda wa kutoletewa maji Tarime, kwa sababu mswada huu umekaa vizuri sana na Mheshimiwa Rais kauleta, kaweka wazi haya mambo. Yeye anawaambia kule wananchi kwamba hakuna maji, hakuna nini, kitu ambacho sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo tunamuomba sana Mheshimiwa Rais, kwa maombi niliyomwomba mimi mbunge wa Tarime mjini na vijijini, afanye haraka swala hili ili kusudi wanawake wa Tarime sasa wajue kwamba kupitia yeye Mheshimiwa Rais kwa kula walizompa ameweza kuwapelekea maji na kuwatua ndoo kichwani, na mimi mbunge wao sasa nimeomba na watapata maji. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, sina zaidi ya hayo, nasema naunga mkono 100%. Asante. Naunga hoja mkono.
Asante sana.